بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya kuanza darsa nachukua dakika 5 katika jambo la kutoa nasaha yasira kasira kama ilivyo ada, na hupendelea kulifanya hilo kwa sababu sisi tulabul ilm tunahitajia zaidi kunasihiana, hasa hasa sisi vijana, kwa sababu bado hatujawa na maarifa makubwa, lakini kadhalika hatujawa na khibra katika maisha. Tunakuwa na jazba nyingi sana. Na hapa nikisema hivi naianza kuiambia mimi nafsi yangu na ndugu zangu, na ndio maana kuna siku insha Allah katika masiku nitawaomba katika wazee wetu yoyote kati ya hao wa msikiti aje akae kwenye hichi kiti na mimi nikae chini hapa, japo dakika 5 atoe nasaha. Huyu ni mimi miongoni mwa wanaopewa nasaha, sio kila siku natoa mimi, kwa sababu sisi ni vijana. Nasaha zangu dakika 5 kwa vitu vitatu kwa ufupi kabisa. Kitu cha kwanza, nawakumbusha ndugu zangu mwanzo wa jambo, tulipokuwa tunataka kuanza utaratibu huu wa kusoma, tulikuwa na lengo gani na nia gani? Na ilikuwa siku ile baada ya salati alfajiri nikatoa maneno yangu ya mwanzo kabla ya kuanza durus. Kipindi kile tukisoma Manhajus Salikin kadhalika na Nurul Yaqin kwa pamoja, kama mnakumbuka mwanzoni kabla sijaanza durusi nikatoa maneno au nikatoa kalima na nasaha juu ya mwenendo wa kusoma. Kwa nakumbusha watu warejee tena, wafahamu, wakumbuke malengo yao walioyaweka ili wajue wanakwenda wapi, kwa sababu miaka inakwenda inamalizika na wewe upo katika njia ya kusoma. Ukipima mizani yako upoje, ulikuwaje mwanzo na sasa hivi upo katika jambo gani? Na haya nayasema kwa sababu qad kathurat alfitan, zimekithiri fitan kharij as-saf na dakhila as-saf, nje ya safu ya ahlus sunna wal jamaa kuna fitan, lakini ndani ya daura au ndani ya daira ya ahli sunna wal jamaa pia kuna fitan, kwa sababu kila mnapokaa pamoja kuna wengine wenye nia khalisa na kuna wengine na nia ghaira niyatikum, kila mmoja na jambo lake. Kwa hiyo wale ambao wana nia batila lengo lao ni tadmir, hawakusudii islah. Kwa hiyo hawa wataharibu. Kwa wakiharibu hawa, pasina kuwa sisi na maarifa ya kutosha kwenye kusoma, hatuwezi kufahamu. I'rifil haqa ta'rifu ahlahu, fahamu haki utafahamu wepi watu wa haki. Kwa nakumbusha kwanza la mwanzo, watu warejee nini malengo ya kusoma, unataka nini kwenye kusoma, na zile nukta tatu kama mnazikumbuka za mwanzo katika takwinul ikhlas, namna gani ya kutengeneza ikhlas, nikataja nukta tatu huko mwanzoni. Lakini jambo la pili ambalo nalitolea nasaha, taqwallahi azza wa jalla. Kwenye jambo la kusoma tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa maarifa. Hakuna Namna yoyote kwenye masomo haya zaidi ya kwamba Allah Azza wa Jalla kuwafikishe kwenye kuyafahamu, sababu ni masomo magumu sana. Jambo moja linazua mambo zaidi na zaidi. Pasina kuwa na takwa, Allah Azza wa Jalla akakuwafikisha kwenye kuyafikia malengo yako, hauwezi kufanikiwa. Kwa jambo la pili, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuwa na takwa, kutekeleza zile awamir na kuacha yale annawahi. Na jambo la tatu pia kwa ufupi, at-tawadhu, jishusheni, jishusheni, msijikweze mkajiinua. At-tarafu siku zote ni dalal, kujiinua na kujiona wewe umeshakuwa tayari utapotea. Lakini at-tawadhu, ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Jishushe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupa rifa, Allah atakupa rifa. Wala isiwe nia yako rifa, hiyo kujishusha kwako isiwe nia yako rifa, kwa sababu rifa yani Allah kukuinua, watu wakawa wanarudi kwako na kukufahamu, hii ni fadhila, lakini kadhalika ni ibtila, ni mtihani kwako. Shetani anaweza kukupita bila wewe mwenyewe kujifahamu. Kwa hiyo tawadhu pia katika jambo lenu la kusoma, jishusheni siku zote. Jione wewe ni jahil, usijione wewe ni alim. Ukijiona wewe ni alim, hautasoma wala hautawaona wengine ni wabora kuliko wewe. Utajiona wewe ni atqa an-nas wa akhshahum wa a'lamuhum, lakini jione wewe ni adna an-nasi manzilatan wa makana. Ukijifanya hivyo, Allah Azza wa Jalla atakupa ilmu kubwa, kwa sababu utamsikiliza kila ambaye anazungumza. Ukijiweka tarafu, utaweka watu maalum kwamba mimi sasa siwezi tena kusoma kwa mtu fulani. Hii baadhi ya kauli ya vijana wa kisunna. Nilimsikia mtu mmoja, Allah muongoze ndugu yangu yule, alifikia kusema kwamba kwa Unguja hii hajaona shekhe wa kumsomesha yeye. Haya maneno aliyasema ni maneno mabaya sana kuyasema mtu ambaye ukimwangalia sasa mtu mwenyewe hana maarifa hayo ya elimu, lakini amejikweza sema mimi kwa Zanzibar hii labda fulani, akamtaja mtu mmoja sawa, tena akasema tena mtu huyo tufanye muraja pamoja, sio anisomeshe. Allah tuhifadhi na tujalie katika njia yetu hii tawfiki na nia saliha. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.